Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Kwa kweli mimi naona hamna kitu kitakachoweza kuharibika kwa Wasafi Festival ninavyoikubali, acha kabisa. Sielewi kama kwanza jana nimeshaona clip, baadhi ya clip ya Harmonize ana gari yake inasukuma kutoka stendi mpaka alipofikia, sijui ni hoteli si ni wapi, umeona? Nimeona mapokezi yake ni mazuri sana. Kwa kweli mimi sioni kama kuna nani itakutokea yote. Kwa kweli mimi sina umbea. Wasafi Festival itakimbiza balaa. Yaani hiyo sina umbea. Mimi naona na naona kabisa, yani nataka tu nishuhudie live. Siendi, niko Dar es Salaam, lakini najua mambo yatakuwa ni mazuri sana. Sababu hajawahi kukosea Monde. Kwa kweli mwenyewe nimefurahi sana. Maana nimemsikia pale kuna Dudubaya, kuna Nikki Mbishi, kuna wasanii wengi ambao wanaonaga hata festi nani hiyo Wasafi eti nini Fiesta. Siwe kusikia waki perform. Kwa hiyo acha na wenyewe pia wapewe fursa huko. Kwa hiyo pia hata walivyopewa fursa huko, mimi naomba kabisa hao wakubwa wakubwa wakurugenzi wa Clouds na nini wasije wakaacha kupiga nyimbo zao. Maana na ndio nachokiona hicho. Kwenda kupiga hizo Wasafi Festival washangaa tena nyimbo zao nani Clouds hazipigwe. Hapana, mimi kwa kweli sina umbea. Hapo mimi naamini kabisa labda kama hayupo Nandy pia anaweza akawa kuna mambo mengine, labda kuna kuuma. Unajua sisi ni binadamu. Mimi hapo kwa kweli nisiongee sana. Hapo labda kuna sababu Nandy ni msanii mkubwa pia. Umeona? Kwa hiyo yeye kutokuwepo sio sababu. Wasanii wengine wao pia waacha wapige. Kwa sababu mbona wengine na wanafanya kazi zao vizuri na hawajawahi kuonekana kwenye Fiesta. Kwa kweli naomba tuunge mkono Wasafi Festival. Wasafi Festival itakuja imekuja kwa kasi na tutazidi kuisupport. Kiukweli mimi napenda kazi zao. Asante sana.
Naitwa Edgar Wishel kutoka Ardhi University. Kwa mimi kama mimi, kwa sababu nami ni mpenda burudani na mziki, nafurahi sana kwa kitu ambacho kipo, kwa sababu wanapewa fursa baadhi ya wasanii. Kuna wasanii ambao kweli walikuwa tayari hawapo katika hiyo mfumo. Unakuta kama msanii kama Dudu Baya tunamuona tena anarudi katika stage kuperform, ni jambo zuri kwa kweli, kwa sababu sometimes kulikuwa na vitu ambavyo unakuta, kwa sababu sometimes unajua kuperform katika mitandao au kuperform katika stage, kwa mfano kama Tigo Fiesta, ilikuwa ni kwamba msanii akiperform vizuri au akiperform katika hali ya juu basi anaweza kuitwa, lakini sio wale wasanii wa zamani walioweza kuperform zamani. Unakuta wana muziki wao mzuri, mtu mpaka anapata ile ushawishi wa kuacha kuimba muziki kulingana na support, ila kutokana na challenge kwamba kuna Tigo Fiesta, kuna Wasafi nini, hata kama kuna nyingine itakuja, maanake itawapa motivation au waimba muziki kwamba I say kumbe kuna nafasi huku na huku na huku. Kwa mimi msanii ambaye nategemea kuona kitu cha tofauti sana, kwa sababu sometimes mara nyingi mimi sijawahi kuziona show zake kama Mbosso, umeona anaenda kuperform naye akasema kabisa anaenda kuweka kabisa historia kwamba aliperform Wasafi Festival. Kwa hiyo nami nahisi ndio msanii ambaye anaweza akaperform katika namna nyingine kabisa. Asante.
Kiukweli itachukua washabiki wengi sana, na kwa mtazamo itazidi kuwa na kasi zaidi kushinda Fiesta, kushinda masakata mengine ya burudani, kwa sababu kama imechukua wasanii wadogo ambao watu wanahitaji kuona vipaji vya Watanzania na si wao wa kila siku. Jambo kama hilo nimelifurahia sana. Nimelifurahia sana, na inavyoonekana Wasafi watazidi kupanda juu kwa sababu wameanza na vitu ambavyo Watanzania wanavihitaji. I say jukwaa litafana sana kwa sababu mimi naamini kila mwaka unavyoenda kila msanii anahitaji kuonyesha mambo mapya zaidi. Kwa kuwa wale hawajaonekana zaidi ya muda mrefu, kwa hiyo wataonyesha mambo mazuri zaidi ambayo wao wameandaa, kwa sababu kila msanii anaokuja anahitaji kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo wasanii kama hao, na tukikumbuka awali mambo gani walikuwa wanafanya, kwa kuna vitu ambavyo watavifanya vya tofauti tofauti na wale wasanii ambao tumewazoea. Kwa uchunguzi wangu mdogo, hiyo tamasha itofanyika la Wasafi ndio litakuwa na wadau zaidi kwa upande wa mitandao, hata kwa upande wa televisheni na pia kwa upande wa shabiki. Washabiki wengi watakuwa Wasafi kwa sababu msanii anayetambulika Tanzania na anayependwa na wananchi wengi Tanzania ni Diamond Platnumz. Na ukiangalia Diamond Platnumz ndio rais wa Wasafi. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu hapo unafahamu wananchi wataelekea wapi, kwa sababu wananchi siku zote wanamfuata mtu Kwa kitu wanachokifanya, hawafuati tamasha kitu gani inafanya. Ushauri wangu, unafahamu kila mtu ana upendeleo wake, lakini tukirudi kwenye uhaki na usawa, mimi nashauri wana Mtwara wabaki Mtwara, washabikie huko, na watu wa Dar es Salaam wabakie hapa, washangilie Fiesta Dar es Salaam, na pia hao ambao wanaenda huko kwa Alikiba pia wabakie huko kwa Alikiba, ili tujaribu kukusanya kipato. Kama kuna mahali kinatakiwa kifike kiendeleze nchi yetu, tukifikishe kwa mahali hivyo, kuliko ni kufuata mtu kusema kwamba Diamond anafanya hivi basi tumfuate Diamond, inakuwa sio sawa, inakuwa kuna baadhi ya vitu hatuendi sawa. Kwa hiyo ili twende sawa, lazima kila mtu abakie burudani ilipo. Sisi tupo Dar es Salaam, tushangilie Fiesta Dar es Salaam. Sisi tuko Mtwara, tushangilie Wasafi Festival ya Mtwara, na kama wapo huko Kahama wanamshangilia Alikiba pia wamuinue Alikiba. Kila msanii ajione alikuwa na watu na walishangiliwa na watu, kwa sababu naamini Dar es Salaam ina watu, Mtwara ina watu na Kahama ina watu. Watu wa Kahama washangilie Kahama, wa Dar es Salaam Dar es Salaam, na wa Mtwara Mtwara. Kwa jinsi ninavyofuatilizia mitandaoni, Bongo Flava inapokuja kuendea, wasipokaa sawa wanaweza wakaishusha tena Bongo Flava ikawa kama ile underground ya zamani, kama Bongo Flava ya zamani, kwa sababu wasanii kwa wasanii sasa hivi wanakandiana, wanapondana ili nchi yetu iendelee. Na ninavyoona mimi ninavyokuja kuwa mbele, kama watu wajirekebisha, Bongo Flava itashuka. Hivyo yani, kama hawatojirekebisha wasanii wetu wa Tanzania, Bongo Flava itashuka. Kwa hapo mbele inavyokuwa, ninavyoona itakuja kushuka, kwa sababu kama msanii mkubwa kama Alikiba na Diamond, kama hawa hawapatani, sidhani kama kuna Bongo Flava itaendelea hapo. Hamna Bongo Flava itaendelea. Asante, nashukuru jamani.
Kwa jina naitwa Frank. Yaani kiufupi nikizungumzia Fiesta mimi nachukulia kwamba ni sehemu moja, tuseme moja ya tamasha ambalo linaleta viburudisho au sio, linahamasisha na linaelimisha vile vile. Ukienda mbele na kuangalia kiundani, inawezekana kweli hizo facts zikawepo, sio? Lakini kwa upande wangu mimi naona kwamba inaweza ikawa labda ni sometimes watu wanaweza kawa labda wanatafuta kiki, sio? Kwa sababu Fiesta mimi naona imetoa watu wengi, sio? Afu imesaidia watu wengi yani kiukweli. Ndio kitu ambacho mimi naona kikubwa, kwa sababu Fiesta naielewa, alafu vile vile mimi mwenyewe ni mmoja wa mashabiki wa Fiesta. Kitu ambacho mimi natarajia, naona kwamba unajua siku zote biashara ni changamoto, au sio? Issue yote kama hii Fiesta, Wasafi Festival, zote ni all about money, unajua watu wanapata income. Kwa hiyo mimi naona kwamba hapa lazima kutakuwa na kitu ambacho kama competition fulani. Kuwepo kwa Wasafi, kuwepo kwa Fiesta na show zingine kama zile za nini sijui za EFM zile ya muziki mnene. Yaani mimi naona kwamba yote ile watu wanatafuta income babu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yani sioni tofauti kubwa ambayo itakuwepo. Yaani ukizungumzia kufa kwa Fiesta utakuwa umezungumzia kufa kwa Tigo, mtandao ule wa mawasiliano Tigo Connecting. Kwa sababu Tigo ndo wanadhamini Fiesta, sio? Kwa maana ukizungumzia Fiesta imekufa, basi Tigo ameshindwa kudhamini. Ipo mitandao mingine ambayo inaweza ikajitokeza wadhamini wengine. Fiesta yani Fiesta forever man. Mimi nachukulia kwamba ni sehemu ya kuweka fursa kwa wasanii wa ndani, kwa sababu unajua kutoa msanii nje sio kwamba eti ni proud kwamba amekuja kufanya show Tanzania. Ila kinachoangaliwa kwamba ni nini ambacho kitaweza kuwafanya watu waka invited wakawa wengi, sawa, wakapenda kuja ile sehemu ya tukio. Kwa hiyo kumtoa msanii nje inamaanisha kwamba anataka shazi la watu tu. Ni kweli, kwa sababu kwanza hata tukichukulia kwa wasanii wa ndani, sio kama Diamond. Diamond apigi show za Fiesta. Alafu uone kwamba bado hakuna losi, bado watu wanapata income, maisha yanaendelea, Brother Ruger anaendelea na maisha yake. Mimi nashauri kwamba wahudhurie tu kwenye matamasha yote, sio Fiesta peke yake. Basi wahudhurie EFM, muziki mnene, sijui whatever, ni event yote inayotokea watu basi wajumuike.
Au sio?
Haina noma, fresh.